Ikiwa ni tarehe 19 tu, imebakiwa ni siku moja, ambapo kesho ndio siku ambao mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wanasema unyama ni mwingi ukwenda kumtoa Mwarabu ama Al Ahly kuweza kumuondoa katika michuano hii ya kwanza ambao wanaifungua wao ni michuano ya African Football League kesho ndani ya dimba la Estadio de Benjamin Mkapa saa 12 kamili, wenyeji Simba wakiweza kukaribisha Al Ahly. Sisi tupo maeneo ya Kinondoni hapa mkoani, tumekuja kuzungumza na mashabiki wa Simba hasa zaidi kuelekea mechi ya kesho. Na lipi la kuzungumza? Karibu sana mtazamaji wa Mash TV, naitwa mwana michezo wako Aliwatan Super Defender. Zungumza ripoti wa Mash TV official mtu msemaji. Behind the camera ni Edgar Faresi. Bwana mzee, kwema?
Ah, kwema.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Moses Elia Petro.
Moses.
Yeah.
Angalia kamera. Moses bana, shabiki gani? Simba au
Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club. Yeah.
Mbona kama shabiki?
Vibe gani? Eh.
Kwa ina maana ni
Sanyika wawili watatu vibe utakuwepo. Yeah.
Unataka kuniambia hata kesho uwanjani pia?
Wewe njoo hapa kesho, kesho utanikuta, alafu uone vibe langu likoje. Yeah.
Sawa, mchezo wa kesho mnataka kucheza na majanti wa Afrika Al Ahly. Mmekuwa mkikutana mara nyingi sana. Pengine pressure mchezo katika mchezo wa kesho kwanza unaotazama utakuwa mchezo wa aina gani?
Ah, mchezo utakuwa mzuri maana timu zote zinajuana. Al Ahly wanajua Simba na Simba wanajua Al Ahly. Unaona bwana. Kwa hiyo timu itakapokutana hapa kila mmoja atacheza kwa akili yake. Sawa bwana. Halafu Al Ahly sisi tumempiga hapa nyumbani na yeye akatupiga nyumbani. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri. Sawa bwana. Na timu hizi msimu uliopita hawajakutana, ila msimu mitatu iliyopita nyuma amekutana. Sasa huu msimu ambao hawajakutana, kila mmoja hajamjua mwenzake anachezaje. Kwa hiyo kila timu lazima ingie kwa akili ya kumwangalia mwenzake anachezaje. Yeah.
Sawa, mna mtu kama Luis Jose Miquissone ambaye amekuwa msimu uliopita aliweza kuwafunga Al Ahly dimba la Benjamin Mkapa na wakamwona wakamchoa aenda kucheza ligi ya Misri. Pengine kuna faida yoyote akianza katika mchezo wa kesho?
Ah, faida ipo kama kocha, najua kocha anapanga kutokana na mchezaji anavyofanya vizuri mazoezini. Kama kocha atamwamini akamwanzisha itakuwa vizuri, lakini kama itakuwa akaingia kipindi cha pili nayo itakuwa ni faida mojawapo.
Pengine sasa ligi kuu, pengine labda hawezi kutia doa kwa sababu ligi kuu bado amekuwa kuwa hana wakati mzuri.
Kwenye ligi unajua huyu wakati anakuja alikuwa bado hajacheza kule alipokuwa alikuwa hachezi. Unaona, kwa hiyo majeraha ndio yalikuwa yamemweka nje. Unaona, kwa hiyo jinsi muda ulivyokuwa unaenda unaenda na tunamuona ana improve. Sawa bwana, sasa hivi Miquissone yuko sasa hivi anakuja kwenye mfumo wake. Yeah.
Kwa katika mchezo wa kesho ukipata nafasi mna imani naye 100%.
Tuna imani naye sana, tena sana. Yeah.
Kwa hiyo yale ya kipindi kile kina Luis ya udambu udambu wake pengine mnautegemea katika
Tutauona kesho. Tutaona kesho. Tena naomba apangwe pamoja na Chama.
Chama.
Yeah.
Kwa nini Chama?
Chama na Miquissone huwa anaelewana sana.
Nasema kura na Doto.
Sababu twende pale, tuweke pale. Haya.
Nyewe mnaita boli itembee.
Yeah. Wewe utembee kesho. Utaiona tu kesho. Yeah.
Sawa, tukija katika swala zima la ubora wa vikosi vyote vile, kwa maana nyie Simba na Al Ahly, pengine Al Ahly amekuwa ni tuseme ni giant wa Afrika, na maana ligi kwao nchini Misri amekuwa akisumbua sana, pengine hakuna hofu yote katika mchezo wa kesho.
Ah, unajua kiukweli tuseme kweli Al Ahly wametuzidi. Ni timu kubwa barani Afrika. Lakini kwenye uwanja huwa vitu vinatokea, vitu vili tofauti. Unaona, unawezekana ukawa mkubwa wa timu lakini kwenye uchezaji ukakaja ukafanyaje? Kwa hiyo Al Ahly tunaiheshimu timu kubwa, lakini na sisi tuna ubora, ndio maana tukachaguliwa timu 8 bora Afrika na sisi tupo. Unaona bwana, na maana sisi ni wakubwa wenzake. Inabidi na wenyewe lazima waingie kwa akili.
Kuna wao wenzenu wanawabeza beza,
Hawamo kwanza hao. Kwa kwanza hawamo, hata wakibeza hawamo. Na haiwahusu. Inatuhusu sisi Wanyarunyasi. Unaona bwana, ndio wana yaani kikesho. Watake wasitake. Sawa bwana, lazima wataacha kazi zao waje waiangalie Simba tu.
wataacha kazi zao.
Wataacha kazi zao waje waiangalie Simba. Ndio timu inayowakilisha mashindano haya. Unaona?
Kuna maana mwaliko wanaruhusiwa kuja.
Waje. Sisi tunawaalika waje. Hii ndio tunasema mpira si nini? Si ugomvi.
Mpira kwanza unatufundisha tabia njema. Sababu tuna tabia njema. Kwa hiyo wenyewe kama watakuja waje, wasipotaka waangalie kwenye video.
Sawa, tukiwa tunamalizia malizia, pengine chaguo lako ni lipi katika mchezo wa kesho, safu ya goalkeeper? Mna magolikipa watatu, Manula amerudi lakini bado hajakaa fiti, na Ayubu na Ali Salim.
Mimi kwa goalkeeper kocha ndio atakayeamua. Maana yule Mwarabu ni mzuri, sawa bwana. Ayubu ni mzuri. Ali Salim ni mzuri. Manula alitoka kwenye majeraha. Kwa hiyo kocha atakavyoamka atamwangalia atakayemwanzisha ndo huyo sisi tutamwamini.
Pengine sasa kwa muono wako wewe, jicho lako pengine ungeona nani ambaye aanze katika mchezo wa kesho?
Kwa kesho Ali Salim na aona ndo awe first namba 1.
Kwa nini Ali Salim sasa?
Ali Salim unajua mashindano haya sawa bwana, ametuonyesha kitu sisi kwanza kwa taifa la Tanzania sisi tumemwamini. Halafu hata kwenye klabu sisi ametuonyesha kitu kuanzia mashindano yaliyopita. Unaona? Baada ya Manula kumkumia akashika yeye mwenyewe miko na alituwakilisha vizuri. Sawa, kwa hiyo Ali Salim akianza sawa,
Hamna ngapi kesho? Mnasema wenyewe mnaenda kuandika historia Ijumaa kwa Mkapa, Mwarabu atoke ngapi ngapi?
Dakika 90 ndizo nani zitakazoamua. Yeah.
Kwa hiyo wewe huoni hata magoli yoyote. Pengine tuambie sasa
Magoli yatakuwepo. Sana sana Al Ahly watapigwa 2.
Tupigwa mbili.
Yeah.
Mbili kabisa.
2 bila.
Mbili kavu.
Kavu.
Ambaye ataweka nani na nani? Wa kuweka wa kwanza.
Kuna Baleke na Mtibazongi. Yeah.
Hao tu.
Hawa hawa.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Cut, cut, cut.